Mzee kamkera Bi Sandra ndo kachomoa betri. Siku hiyo Bi Sandra amesema ule mtoto sio wa Diamond, nisikufichi. Nilirudi nyumbani kuna mdogo wangu nilimkuta. Nilicheka nikaweka miguu juu. Sawa, mimi nishai kupata mimba mtu akaja akajitambulisha hii mimba ni ya kwangu na sio ya kwake. Na hiyo true.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Unaangalia PTVTanzania. Usisahau kusubscribe na pia usiache kucomment, kushare, kulike. Hapo utakuwa umefanya poa kabisa.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, umejipangaje kumpokea Diamond Platnumz huko kwa akina Nyange?
Diamond tumempokea kitambo sana kwa kina Nyange. Labda Instagram tu ndo amempokea juzi. Lakini kwa kina Nyange tokea mwaka 99 tumempokea. Alafu sio lazima mzae mtoto akusaidie, sio lazima. Mimi na mtoto wangu jamani, ninaye hii interview tutaitunza hapa uzeeni huko, na mimi nasubiri familia ya mtoto wangu. Hawajai kujaga hata huyu kuulizia huyo mtoto. Sasa hivi ni mvulana wa miaka 11. Hata huyu tusubiri awe kama Diamond hapa. Utashangaa uko mzima utajaa da hapa. Na ndio inayoleta shida, ndio inayoleta nini? Shida. Ndio pale sasa yule mama anakuwa anaangalia mbona mzee alikuwa hafanyi hivi hivi na mbona anakuwa anaongeongea hivi. Sawa, na ni miaka mingi yule mzee bado anaendelea kulalamika wakati hakuna anachokifanya. Kama ukiona mwanamke amecomment pale, sijui mama hivi, huyu mama hivi, hayajamkuta. Ila ipo siku atatafutaga hii clip, ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? Na 20. Atatafuta, ataenda kucomment Bi Sandra Lukoko sahihi yatakapomkuta. Ila kwa sisi ambao tunaujua uchungu wa kulea mtoto ambaye hata baba akuulizagi za saizi, ala kufanyeje? Nasema Bi Sandra, okay. Uko sahihi.
Yuko sahihi Bi Sandra.
Safi sana. Hata Mondi, sema kwa vile tu Mondi ana moyo umruma anamsaidia yule baba. Yaani asingekuwa anamsaidia kabisa hata kumpigia simu. Ilikuwa sahihi. Ili kuwapa fundisho wa baba wengine wasiwatelekeze watoto. Mtoto ukiambiwa hii mimba ni ya kwako, kubali. Sawa.
Ukikataa mimba baadaye mtoto akija kuwa na jina kubwa
usije kuulizia. Sio jina tu.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz kama anakwenda kupoteza mashabiki wengi sana kwa sababu alishakuwa wamemzoea kwamba yeye ni Nasibu Abduli.
Hawezi kupoteza mashabiki kwa sababu huyo mzee Abduli hajamtambulisha kwamba ni baba yake. Sawa. Diamond ametambulisha mama yake. Ni kwamba Diamond ni mtoto wa Sandra. Ana uhakika na Mr. Abdul, ana uhakika na Mr. Nyange. Sawa? Ndio maana hata ukiangalia alivyofanyikiwa, amechukua familia ya Nyange ameisogeza karibu, familia ya nani? Ya Abdul ameisogeza karibu. Kwa hiyo yeye anaamini katika mama. Ukiwa mtu mwenye akili timamu ukimwangalia yule mvulana unajua kabisa huyu anaamini katika mama, lakini wale watu washatambulishwa kwamba ni ndugu zake, hawezi kuwaacha.
Kwani ukiangalia Diamond ni mtu wa aina gani?
Diamond ni mtu mwenye akili sana. Diamond sio Freemason, Diamond sio mchawi. Diamond anaamini katika Mungu sana, anamuomba Mungu sana. Na ndio maana hata riziki zake zinazidi kila kukicha. Angalia sana wewe wakati ambako watu wanakuongelea vibaya, ndio mambo yanaendaga yanakuwa yako mazuri. Hakuna msanii mwenye nyota kama ya Diamond. Na huu mziki bila Diamond unaenda kuisha. Kwa sababu gani? Nakumbuka tulikuwa tunabishana sana na rafiki yangu fulani, tulikuwa tunabishana sana kuhusu Kanumba na Ray. Sawa? Mimi nikamwambiaga tu kabisa bila Kanumba hakuna Bongo Movie hapa. Oh, wengine Ray sijui hivi na hivi, nikamwambia tusubirini. Mimi siku Kanumba alikufa nisikwambie nililia sana. Hata kula sikula. Nampenda sana yule jamaa. Na mimi ni mama nalea watoto kama gisi Bi Sandra alivyolea mwanae. Najua changamoto alizopitia. Mwanamke ambaye hajazalia nyumbani ama ambaye hajapata malezi, hata kama uliolewa, mwanaume akishakuacha na watoto ndo nitolee hiyo. Ambaye amepitia hayo hawezi kukaa kusema Bi Sandra alikosea. Kwa sababu ukiangalia ile familia, kwanza kuna familia yenye siri kama ile. Kwa sababu kama ile swala ule mtoto sio au mzee na walimwacha ule mzee aendelee kujinadi. Hakuna siku Diamond alisemaga huyu ni baba yangu sio baba yangu. Hakuna siku. Sawa? Na hata pale anasema vitambulisho vyangu acha kutumia. Hatumii. Kama mtu alitambulishwa ukoo wake tokea mwaka 99. Diamond katimiza miaka 18 ni mwaka gani? Hatumii. Mimi kwanza nilisema tu huyu hata ukoo kama akatambulisha tokea muda ule. Ukoo anatumia ni Wanyange. Lakini ni mtu ambaye walimheshimu na wakamthamini, na ndio maana hata yule mama alimlea Queen. Sawa, mimi nishai kupata mimba mtu akaja akajitambulisha hii mimba ni ya kwangu na sio ya kwake. Na hiyo true. Familia yangu yote najua. Kweli akajitambulisha ni ya kwake. Ya wakina mama tunaozalia nyumbani tunapitia mitihani mister.
Ulijisikiaje uliposikia kwamba Diamond anapenda kusema kwamba mwaka huu huenda akafariki?
Nijisikia vibaya sana. Afu hata pia hata machozi yalinitoka kwa sababu gani? Najua ni wakati gani anaopitia Yes.
Diamond Platnumz.
Kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa kwa stress. Akiamka asubuhi ajua anakula nini mchana, si ndio hivyo? Bado ana ndoto kubwa, alikuwa ajua analitimizaje. Mamake ndo kapambana. Sisi tulikuwa tunamjua Diamond jamani. Nani ambaye alikuwa anamjua Watanzania watoto hapa waniambie nani alikuwa anamjua? Mamake ndo kampambania mpaka hapo alipofika. Jamani, mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu hapa duniani. Mmeona kuna dogo kashinda BSS juzi hapa. Alienda na babake pale. Mmemwona baba pale. Harmonize mwenyewe alitutambulisha babake, sasa alitutambulisha mamake. Alikiba ametutambulisha mamake. Kwa nini ya Diamond iwe gumzo? Kuna mitihani mingi amepitia yule mama. Kwa hiyo Mondi anataka, yani anatamani hata wakati urudi awe na pesa aweze kufanya nini?
Maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Mama Dangote amechelewa kuchomoa betri. Ikoje hii?
Alafu kwanza ukiangalia hakuwa na ratiba hizo. Ukimsikiliza vizuri na maana alikuwa anaongea ni hasira zile. Sijui unaelewa vizuri. Alikuwa hana ratiba hizo za kusema kwa sababu baba kangenga sana, maana akifika huku na ule mzee anajua kama mtoto katambulishwa tokea mwaka 99 sijui mwaka 2000. Ule mzee eti unaniambia hata chembe chembe zile alikuwa hazielewi. Na wakati washai kukaa na ule mwanamke wakadiscuss mtoto sio si ndio maana hakumhudumia. Lakini sasa huku mtandaoni vile vya 20,000 si vinamtosha. Afanye hivyo. Nimemsikia juzi hapa kuna interview kasemaje hata nikifa simziki. Jamani, tusikufuru. Mondi aamini katika baba, tusidanganyane. Anawaficha hata ile anasema Nyange sijui nani. Mondi aamini katika baba, ndio maana anamkumbatia mama yake sana. Hata wewe Nyange hawezekana sio baba yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz haamini kwamba mtoto wa Mzee Abduli wala mtoto wa Mzee Nyange?
Kwa Nyange pale anaamini. Sawa eh? Kwa sababu ni familia ambayo ametambulishwa, aishakuwa na akili zake timamu, lakini wamefanyaje? Wamempokea. Wale wanasiri, mzee kamkera Bi Sandra ndo kachomoa betri. Siku hiyo Bi Sandra amesema ule mtoto sio Adamu, ni disco fitch. Nilirudi nyumbani kuna mdogo wangu nilimkuta. Nilicheka nikaweka miguu juu.
Tuliona Diamond Platnumz kabla haya mambo hayajatokea. Diamond amekuwa ni msanii pekee ambaye akitoa misaada mbalimbali kwa watu, akilipia watu kodi, akisaidia yatima. Je, sasa hivi anaitwa Nasibu Nyange. Misaada hii ataendelea kutoa tena ama tu ataiacha?
Misaada na majina vinahusiana nini?
Inaweza vikahusiana hivi kama vikulandana.
Hapana. Labda nikwambie kitu eh. Sawa. Watu wazidi tu kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, sawa? Na kila kitu kinaenda kwa wakati. Ndio maana huko nyuma alikuwa anaitwa Nasibu Abduli, sasa hivi ni Nasibu Nyange. Na yeye hajakwambia mimi naitwa Nasibu Nyange. Sawa eh?
Diamond hajathibitisha.
Hajasema mimi naitwa Nasibu Nyange ama siitwi Nasibu Nyange, naitwa Nasibu Abduli. Amesema tu kutokana na watu walimuuliza maswali kuhusu nani baba, akasema yeye kweli aliambiwa, lakini ameogopa kuja kumuuliza nani mama yake. Kama mama kasema basi ni kweli. Kwa hiyo ule pia hana makosa. Mzee Abduli na amfuate Bi Sandra.
Kwa hiyo Mzee Abduli amfuate Bi Sandra
waweze kuyaongea. Kwa nini wasibaki kama ndugu? Yeye ndo ameleta haya mambo mtandaoni. So hata kipindi anatoa dulawi yule mama aliulizwa akasema, "Eh, alikuwa anapenda muziki sana yule. Sio hivi na hivi baba hivi na hivi." Sio unaelewa vizuri. Ni kwamba watu ambao wanaishi kwa upendo, kama mapenzi yameisha, umemkataa mtu, vikiisha basi mbaki tu kama ndugu na mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Sawa, mtoto sio kwako, kakataa kukusaidia. Mzee kamkera Bi Sandra ndo kachomoa betri. Siku hiyo Bi Sandra amesema ule mtoto sio Adamu, ni disco fitch. Nilirudi nyumbani kuna mdogo wangu nilimkuta. Nilicheka nikaweka miguu juu. Sawa, mimi nishai kupata mimba, mtu akaja akajitambulisha hii mimba ni ya kwangu na sio ya kwake. Na hiyo true.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Unaangalia PTVTanzania. Usisahau kusubscribe na pia usiache kucomment, kushare, kulike. Hapo utakuwa umefanya poa kabisa.